Hatua ya mafanikio. Haya yote ni tamaa ya binadamu. Mshindi ni mtoto ambaye kamwe hauwezi akakata tamaa. Maendeleo yote hufanyika nje ya ukanda wa faraja. Ikiwa unafikiria unaweza au unafikiria hauwezi, uko sahihi, ndilo jibu la akili yako. Bora ufuate uamuzi wa akili yako kuliko ya mwenzako. Mafanikio ni kujumuisha matokeo madogo madogo ya kila siku baada ya siku, au kiasi cha juhudi ndogo unachokipata siku baada ya siku. Elewa hii. Kama huwezi ukafanya makubwa kwa uzuri, basi yafanye ndogo kwa uzuri. Kila kitu ulichowahi kuitaka kiko upande wa pili wa hofu, yaani vunja kuwa na hofu, basi utapata unachohitaji. Mara nyingi watu husema motisha haidumu. Naam, wala kuoga ndiyo sababu ya sisi kupendeza siku baada ya siku. Ukweli ndio huo. Usisukumwe karibu na hofu akilini mwako. Kuongozwa na ndoto katika moyo wako ndio uamuzi wa mwisho. Badilisha jinsi unavyoangalia mambo, maana mambo unayoangalia leo yanabadilika siku baada ya siku. Mpe mwenzio mawaidha, mwisho wa siku asiwe na visingizio, hakuna maelezo wala hakuna majuto. Hatua inaweza daima kuleta furaha, lakini hakuna furaha bila hatua. Lazima ukubali chochote kinachokuja, na jambo muhimu ni kwamba unakutana nalo kwa ubora unaotakiwa kutoa. Maisha ni mafupi, kuzingatia kile kinachojalisha zaidi. Lazima ubadilishe vipaumbele vyako kwa wakati. Ishi kwa ujasiri, jisukume mwenyewe, usikate tamaa. Kila kitu katika maisha lazima ujipatie na kujitia moyo ndio uweze kufaulu katika dunia. Lazima unahitaji msaada wa marafiki. Ishi na uishi pamoja na marafiki.